Ebana, hujambo na karibu ndani ya Kolila Media. Jina langu ni Santana 23. Ebana, nikikupitisha kwa uchache zaidi. Ebana, mchezo kati ya Da Young African dhidi ya Azam FC huko Zanzibari, ambapo tumeona machampioni wakiibuka ni Da Young Africa, au wanajiita wenyewe ni wazee wa kubeba makombe. Ebana, na kupitisha kwa matukio ya uchache zaidi ambayo yalijiri katika mchezo huo, tukianza na tukio kubwa ambalo limekuwa sio la kinizamu, ambalo limekuwa ni mwendelezo wa mchezaji mtu kama Ibrahimu Bacca. Tukimzungumzia Bacca, ni mchezaji kwanza ambaye anategemewa na timu ya taifa ama anategemewa na Tanzania kwa ujumla, ukiachana na klabu yake ya Da Young African. Ni kwa nini ama ni anazungumziwa kwa tukio gani? Ni tukio ambalo limezidi ama limekuwa na mwendelezo katika mechi tofauti kaza wa kaza zikiwakutanisha Azam na Yanga. Pia kuna tukio ambalo lilitokea katika ligi ya NBC kati ya Da Young Africans dhidi ya Mbeya City ambalo lilipelekea kufungiwa takribani michezo mitano na kupigwa faini ya shilingi milioni kama na 5 sijui na 1 kama sikosei. Ni tukio ambalo ni mchezaji anazidi kuwa na matukio kama hayo, na ikiwa yeye ndo icon, inakuwa ni CV ambazo wengi pia wanaamini kwamba sio faa kwa kile ambacho anakifanya. Kwa sababu gani? Yeye ni mchezaji ambaye ni mkubwa, vitu kama vile sio, yani havina sababu. Ukiangalia ile movement ya jana kwenye lile tukio haikuwa au haikupaswa zaidi, kwa sababu hakuwa na mpira, hakuwa na tuseme tempo ya kusema kwamba inahitajika kwamba hapa bila kufanya hivi timu haifanyi au timu haipati matokeo. Ni mchezaji ambaye amezungumziwa pia sana katika mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekifanya. So far hata yeye mwenyewe nahisi ameitazama na ameangalia kwamba kila alichokifanya hakikustahili, kwa sababu vile alivyofanya ni rahisi sana pia kumuumiza mchezaji mwenzake na kumweka bench kwa muda mrefu, kwa sababu tukiangalia hiye ndiyo kazi yake. Yaani yule mchezaji aliyofanywa vile ndiyo kazi yake ambayo pia anatamani kwamba ipo siku atafika pale anapohitaji kufika kutimiza ndoto yake. Ukimweka majeraha mengi kwa muda mrefu, anakuwa hawezi kutimiza ndoto zake kwa wakati, hawezi kufanya vizuri kwa wakati. Ibrahim Bacca, yani Ibrahim Bacca tukimuona jinsi alivyo, icon yake ni kubwa na anachokifanya kimekuwa na maswali mengi sana, hadi komenti nyingi za wanayanga kwamba kila anachokifanya labda huenda kwa sababu anategemewa zaidi, kwamba hakuna mwingine wa kucheza nafasi ile, ama ni kwa sababu tayari ashajitengenezea jina kupitia Da Young African na pia katika timu ya taifa ya Tanzania. Ni mchezaji aliyefanya makuu katika AFCON, ni beki bora aliyezungumzwa zaidi pia katika mashindano ya AFCON. Kumkaba mtu kama Osimhen ni jambo sio rahisi. Kumkaba mtu kama Diaz ambaye anachezea Real Madrid ni jambo ambalo limekuwa na ukubwa ndani yake, lakini anakuwa na makosa yasiyo kiungwana ama makosa yasiyo ya kimchezo. Ni mchezaji ambaye wengi wanatarajia kuwa ni icon, na wale waliowatazama ama anaowatazama, ukimtazama mtu kama yule na ukiwa unacheza nafasi kama ile, unatamani na wewe kufanya kitu kizuri, lakini kutokana na tabia ama mwendelezo wa kile ambacho anakifanya kina uwezo wa kumpunguzia sifa zake za ubora wake. Tunazungumzia pia tukio lingine ambalo limewashtua watu wengi sana kwamba imekuwaje? Swali ambalo limekuwa watu wanajiuliza sana, imekuwaje man of the match amepewa Musa Bala Conte na sio Aishi Salum Manula? Kwa nini wanamzungumzia Aishi Manula? Kwa nini wanamzungumzia Musa Bala Conte? Tunamzungumzia kwanza Aishi Salum Manula. Mchezo dakika ya 74 Azam walipata kadi nyekundu. Kama unakumbuka vizuri, umeufuatilia na umeutazama vizuri. Kukawa na tempo ya hali ya juu sana. Aishi Salum Manula amefanya save nyingi sana ambazo zilikuwa Ukiachana na penati, amefanya save nyingi sana ambazo ziliwahatarisha pia zaidi Azam, lakini ameenda kuclear na amefanya vizuri zaidi. Na katika mchezo watu walitaraji sana na matumaini ya wengi walitaraji kwamba Aishi Salum Manula ndiyo man of the match. Tukio ambalo pia lilikuwa ni kubwa pia ambalo lilienda kumfanya kujidhihirisha kuwa kwa nini na zile komenti kwa nini hakuwa man of the match ni kudaka penati ya Pacome Zouzoua. Penati iliyokuwa na tempo, penati ilikuwa na maamuzi ya kwamba kuto kufika dakika 120, kwamba kile alichokifanya ni bonge moja la sevu. Tunarudi sasa kudadavua kidogo pia Musa Balla Conte. Kwa nini amepewa man of the match? Kutokana na kile alichokuwa anakionyesha jana. Mchezo wa jana kama umeutazama vizuri, ni mchezo ambao ulikuwa hauhitaji tushambulie mawinga. Mchezo ambao ulitawaliwa zaidi na viungo wakabaji. Tukimzungumzia Musa Balla Conte alikuwa anacheza na Duke Abuya. Musa Balla Conte ndio mchezaji katika matukio pale Yanga aliyochezewa matukio mengi pia na aliyecheza matukio mengi pia alikuwa ni Musa Balla Conte. Ukiangalia movement ile ya jana na ni kwa nini alitoka Duke Abuya, japo watu wanaamini kwamba muhimili wa Yanga kwa sasa ni Duke Abuya, lakini sabu iliyofanyika hakutolewa Musa Balla Conte, alitolewa Duke Abuya. Kwa sababu gani? Alikuwa Musa Balla Conte alikuwa na kiwango bora kwa mchezo wa jana. Yeye ndiyo mchezaji katika wachezaji pale Yanga alikuwa anamua Yanga tunaenda kushambulia, Yanga tuna tempo ya aina gani? Yeye ndio aliyekuwa anaenda na ule mwenendo kutokana na matukio, kutokana na mchezo wa jana. Mchezo ulikuwa ni mgumu na mchezo hukutarajiwa vile jinsi watu walivyokuwa wanautarajia zaidi. Kutokana na nini? Aliingia na kutokana na makocha wote waliingia na mifumo ya ukabaji. Ndio maana mchezo ukawa ni mkubwa na ni mgumu zaidi. Kumzungumzia kama Florent Ibenge aliingia na Himid Mao Mkami, akaingia na Akaminko, akaingia na Osmani, Faisal Osman. Alikuwa na viungo wawili asilia wakabaji. Mzungumzia Himid Mao, ukamzungumzia Akaminko, sio kitu rahisi, ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa nini labda hakuingia na Himid Mao akaingia na Yahaya Zaidi au Yahaya bin Zaidi? Ni kwa sababu gani? Yahaya bin Zaidi sio mkabaji, yeye ni kiungo ambaye anapenda pia awe kwenye 18 kwenye mashambulizi. Ni tofauti sana na Akaminko kumuona kwenye 18 kwenye mashambulizi. Ndipo mchezo ulivyokuja kubadilika kutokana na zile sabu, tukamwona akamuingiza Kanuti, akamuingiza Yahaya bin Zaidi, ndipo mchezo kidogo ukawa na ahueni kwamba watu wakawa wanacheza. Ndipo pia huku wakamtoa Duke Abuya wakamwingiza Mudathir Yahaya. Basi japo tukaona kwamba japo Azam walikuwa na upungufu wa mchezaji kutoka dakika ya 74, lakini mchezo ulienda mpaka matuta. Kutokana na nini? Florent Ibenge sio mtu wa tushambulie, ndio maana huwa anakaa na striker mmoja ambaye anampenda kumtumia sana, Kitambala. Kitambala ana uwezo wa kukaa na mabeki wasipande. Tumeona jana alivyokuja kumtoa kidogo, watu wakawa wanatoka na kusogea mbele zaidi. Ni matukio machache ambayo nakupitisha kutokana na kile ambacho kinaendelea kuzungumzia katika mitandao ya kijamii. Pia tunapenda kuwapa kongole zaidi Da Yanga African kwa kuibuka pia ushindi wa Mapinduzi Cup huko Zanzibar. Bana.